Kwa hiyo kipindi hiki nafahamu ya kwamba ziko familia zinapata changamoto na ziko familia ambazo tayari nyumba zao zimeshaezuliwa na ziko familia hazina pa kukaa. Kwa sababu ya ubinadamu na jambo la uongozi linakulazimu pia uwe binadamu kama binadamu wengine. Ninalo kundi muhimu sana ambalo nalifahamu linateseka. Kundi hilo ni la kina mama wajane. Kwa hiyo ninatoa mabati ya kuwezeka nyumba 1000 kwa kina mama wote wajane waliobomokewa, ambao mazingira yao ya kutafuta kipato wameshaachwa na waume zao, wako na watoto, hawana makazi. Kwa hiyo nao mabati. Mwenyekiti wa mtaa, kama una mjane kwenye mtaa wako ambaye nyumba yake imezuliwa na mvua, hana namna ya kufanya, ninao mabati ya kuwapatia. Watakapofika kwenye wakati wa kuwezeka nyumba 1000 watawezeka kwa mabati nilionayo. Ni kama sehemu ya mchango na pole yangu kwa kina mama hao wajane ambao wako katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, ambao wameachwa na waume zao, wana familia, mvua imewakuta, hawana pa kwenda, bati imezuka. Kwa hiyo nafikiri ni jambo jema na la busara nami nikawagusa kwa kuwapa pole.